Kumbuka ewe Mtume Muhammad, kisha uwakumbushe umati wako. Wa idh najainakum, yani anaambiwa Mtume akumbuke kisha atukumbushe sisi hii habari anayoambiwa. Wa idh najainakum, hawa ni Bani Israil, Mwenyezi Mungu anawasemesha, tulipokuokoeni min ali Firaun, kutokana na mabwana wale wa Firauni, watu wa Firaun, yasumunakum sua aladhab, wanakutaabisheni kwa adhabu mbaya mbaya. Yudhabihuna abnaakum, wanawachinja watoto wenu wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, na wanawaachia huru watoto wenu wa kike waendelee kuishi. Watukufu wa Islam, Firauni ni mtu mbaya sana. Anaitwa Alwalid ibn Mus'ab ibn Rayyan, ndo jina lake, Alwalid ibn Mus'ab ibn Rayyan. Kidume kina roho mbaya sana, maana alipata habari huyu na makuhani wale wataalamu wa nyota walimkhabarisha huyu kwamba baadaye kidogo atazaliwa mtoto, huyu mtoto ndiye atakayevunja mamlaka ya Firauni, utawala wake atauharibu, na yeye atakufa kwenye mamlaka ya huyo mtoto atakayezaliwa. Hata Mtume Muhammad si anasema kadhaba almunajjimuna walau sadaqu, wamesema uongo watu wa nyota japokuwa wamesema kweli. Yani ina maana tunaambiwa si tupuuze mambo ya nyota, lakini wakati huo ilikuwa ni kitu cha kawaida kabla ya Mtume Muhammad. Alikwenda kwa wanawachuoni wenye ilmu ya mambo hayo, wakaangalia wakakuta atazaliwa mtoto atakuwa mkorofi kwa Firauni, na ndio itakuwa mwisho wa mamlaka ya Firauni. Mtoto mwenyewe ndo Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Firauni alipoona vile akaona hakuna jinsi ila kuua watu. Na ndo watawala wengi wako hivyo, akiwa na wasiwasi tu wa jambo fulani fulani anaweka vitu vyake. Si unaona hata wajumbe wa nyumba kumi kumi, sera ya Firauni ile. Hata ukikasirika stahimili tu, ndo haki ilivyo. Ile ni sera ya Firauni, wajumbe wa nyumba kumi kumi. Sina maana kwamba ninakushambulieni wajumbe, mnisamehe sana wajumbe, kama mpo mnisamehe tu. Wajumbe wa nyumba kumi kumi, ile ni sera ya Firauni. Maana Firauni yeye aliweka kila nyumba kumi mjumbe mmoja wa kuchunguza mimba zinazopatikana kwenye majumba yale. Ili akizaliwa mtoto wa kiume anachinjwa, akizaliwa mtoto wa kike aachwe tu. Maana kaambiwa mtoto wa kiume ndiye atakayekuja kuharibu madaraka yake Firauni. Kwa roho mbaya alionayo aliwachinja watoto wa kibani Israel 70,000, 70,000. Firauni ndio hii hapa inatajwa, yudhabihuna abnaakum wayastahyuna nisaakum, wanawachinja watoto wenu wa kiume na wanawaacha wawe hai watoto wenu wa kike, wanawaacha huru, hawawachinji. Kawachinja Bani Israel 70,000, watoto 70,000, shekhe, watoto wachanga. Unajua ni mji mzima huo, 70,000 watoto. Siku ya Kiyama bwana Firauni atakuwa katika hali nzito sana, na ndio maana akapewa uongozi wa watu wa motoni. Yeye ni kiongozi katika watu wa motoni. Unaua watu 70,000 shekhe, 70,000, sio watu 7,000, 70,000. Elfu elfu ziwe 70. Yaani wale watoto wachanga wale wawe elfu elfu mara 70. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu anamsubiri Firauni siku ya Kiyama. Na ndio maana siku ile Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam alipopewa amri apige bakora yake katika ile bahari nyekundu, ikagawanyika maji yale, ikapatikana barabara ya kupita. Firauni alipoona Nabii Musa na Waislamu walio pamoja nao wamenusurika, na yeye akaona na mimi nishike chansi hii. Wale watu wa Rufiji wanasema papano ni kibweni, yani hapa hapa nilipokiona ndo hapa hapa, na yeye anataka kupitia kule kule. Masharifu hao kutoka Rufiji, papano ni kibweni. Kila sehemu sina masharifu, hata wa Makonde wapo masharifu vile vile. Basi pale pale na yeye anataka kuchukulia nafasi. Yani Firauni mtu wa ajabu sana, anataka kupita pale pale alipopita Nabii Musa. Yale maji tumar, yanaamrishwa yale, yakapewa amri na Mwenyezi Mungu, unganika uwamalize hao. Maji yakaunganika bwana. Firauni na watu wake wote wakazama. Firauni alipoona sasa, mimi nishawaambia watu kuamini Mungu, na hapa mimi sasa nitakufa lazima, bora nimdanganye huyu Mungu wa kweli kwamba mimi ninasilimu apate kuninusuru na kifo hiki, alafu tuendelee mambo mengine. Eti anataka kumdanganya Mungu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Anasemaje? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimina. Anamwongopea Mungu eti. Kuanzia sasa nimeamini kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yule yule wanayemwamini hawa wana wa Israeli. Yaani hataki hata kutaja jina la Mungu. Unaona alivyokuwa jeuri. Wa ana minal muslimina, na mimi ni katika Waislamu kuanzia sasa. Anajifanya anasilimu. Ndio Sayyiduna Jibril mbinguni kunajulikana. Yaani wewe ukifanya ujanja ujanja, wewe ushajulikana mbinguni. Allah kesha kujua huyu mwongo. Hata kama ulivaa joho na kilemba. Mungu haangalii mavazi bwana. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hakika ya Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu nzuri wala mali zenu wala sijui kitu gani mlichomiliki. Mungu anaangalia ila qulubikum wa a'malikum, kwenye nyoyo zenu na vitendo vyenu. Mungu anaangalia sana ikhlas, nia. Mungu kashamjua yule, huyu mwongo. Jibril, nenda kamtoe nishai yule. Jibril akateremka akamwambia alana. Angalia katika sura ya 10, suratu Yunus, kuanzia aya ya 90 mpaka 92. Alana, hivi sasa tena. Waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin, umemwasi Mungu we, ukawa miongoni mwa mafisadi we Firauni. Falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Leo hakuna tutakachofanya ni kuuokoa mwili wako tu, ili watu wanaokuja nyuma yako wapate wewe uwe aya, uwe dalili, uwe darsa kwao na vituko vyako hivyo. Leo tunauokoa mwili tu, lakini roho lazima iripoti mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibril anamwambia hivyo. Kweli bwana, kamtoa roho. Mwenyezi Mungu kamtoa roho Firauni, karudisha roho kwa Mwenyezi Mungu. Mwili wake mpaka leo upo Sheikh, kumbukumbu. Mtu jeuri kweli kweli huyo. Alafu hakuwa mrefu. Unajua watu wafupi sana ndo wanakuaga mtihani kweli. Firauni mfupi. Watu wafupi sana hatari Sheikh. Da.
Unajua tatizo nini? Watu wafupi wanakuwa na akili wakati mwingine. Kuna tofauti baina ya mtu mfupi alafu kichwa chake kidogodogo, huyo mtihani, huyo mtihani huyo. Na kuna mtu mfupi lakini kichwa chake kikubwa, huyo afadhali huyo. Ogopa watu wenye vichwa vidogo vidogo. Hatari sana. Sasa Firauni alikuwa mtu mtihani sana. Anawachinja shekhe watoto wa kiume, kawachinja watoto wa Bani Israil 70,000, 70,000. Na ukombozi wa Bani Israil ilikuwa ni Nabiyullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu alimpeleka Nabiyullahi Musa kwa ajili ya kuwakomboa hawa wana wa Israeli hawa. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, na katika jambo hili lote hili balaa ilikuwa ni mtihani min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, adhimu, uliokuwa mkubwa kabisa. Huu ni mtihani Mungu aliwapa Bani Israili. Wa idh faraqna bikum albahra, na kumbukeni nyie wana wa Israeli, kumbukeni tulipoitenganisha kwenu bahari hii, Red Sea inaitwa Al-Bahru Al-Ahmar, bahari nyekundu, maji yake yamekuwa kama damu. Mwenyezi Mungu mwingi wa hikma. Kule South Africa kuna mji unaitwa Cape Town. Basi kuna bahari mbili zimeunganika. Kuna hii Indian Ocean na Atlantic zimeungana, na unaona kabisa partition iko katikati, lakini unaangalia kwa kutumia vyombo. Nimefika mimi kule, unalipia pesa kidogo, alafu unapelekwa unaangalia. Ndio ile maraja albahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani. Moja katika mipaka ya bahari mbili iko kule Cape Town, South Africa. Kuna mambo makubwa kule South Africa, na kule ndio mwisho wa bara la Afrika. Baada ya South Africa hakuna tena mji mwingine, ni bahari tu mpaka Ulaya. Habari kubwa. Sasa kule South Africa kuna mambo mengi makubwa makubwa, kama Mount Table, kuna mlima wa meza. Yaani huo mlima umekaa kama meza ya chakula kabisa. Watu wanatoka nchi mbalimbali kuja kuangalia kumbukumbu. Allahu Akbar, mlima wa meza shekhi, kote kule nimefika mimi. Sasa watukufu wa Islam, haya yote ni katika maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi unaona kuna hiyo Red Sea na Indian Ocean zimeungana, kwa hiyo mpaka unapatikana. Sasa na hii bahari nyekundu hii Mwenyezi Mungu ndo aligawanyisha maji yake. Wa idh faraqna bikum albahra, kumbukeni nyie wana wa Israeli tulipoigawanya kwa ajili yenu bahari nyekundu. Fa anjainakum, tukakuokoeni nyie wana wa Israeli mlomkubali Nabiyullahi Musa. Wa aghraqna ala Firaun, na watu wa Firauni wote tuliwagharikisha ndani ya maji. Wa antum tanzurun, na nyinyi mnaona live tukio hilo. Walikuwa wanaona live wakati Firauni na watu wake wanaangamia. Mungu kamweka mpaka leo Firauni yupo, mwili wake upo Misri mpaka leo shekhe. Firauni mwili wake uko mpaka leo Misri. Wewe tafuta tu pesa kidogo, nenda utaukuta.
Au kuwekwa sumu na Mchina wala Mzungu wala Mjapani. Amri ya Mungu, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wama amruna illa wahida kalamhin bilbasar. Allah anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa kiasi chake makhsus, kwa kiasi chake maalum. Wama amruna illa wahida, amri yetu haikuwa vingine ila ni moja tu, kalamhim bilbasar, kama kufumba na kufumbua, kitu kinafanyika. Yani kama unavyoona kupepesa jicho, mara moja kitu kimefanyika. Mungu akishasema kun fayakunu, kuwa inakuwa. Kwa hiyo Mungu akishasema Firauni roho yake tutaihifadhi akhera, lakini mwili wake usioze, ili watu wanaokuja mpaka watu wa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Fihr ibn Ma'ad ibn Adnan, majina ya Bwana Mtume Muhammad, ukoo wake. Wewe unaulizwa mtume wako anaitwa nani? Si Mtume Muhammad. Mtume Muhammad. Muhammad ndo nini sasa? Muhammad Sheikh. Kasoma tu yeye sekula, lakini dini hajasoma hata kidogo. Hata kusikiliza dini hataki, anaona upuuzi. Basi kasoma huyo mpaka university, akapata bahati akawa waziri wa mambo ya ndani au waziri wa mambo ya nje. Sasa akikaribishwa kwenye hafla za Kiislamu kama nilivyokuambieni siku ile, yani ndo mgeni rasmi manake, ana jina la Kiislamu Abedi bin Masudi. Kisha karibishwa kwenye hafla za Kiislamu, anawashukuru Waislamu na kushukuruni sana Waislamu kwa kunikaribisha mimi Muislamu mwenzenu kufika katika hafla hii. Hapa tunamtaja Mwenyezi Mungu mtukufu pamoja na Bwana Mtume Muhammad SAW. Hata ile sallallahu alayhi wasallam hawezi kusema SAW. Sasa ndo nini SAW Sheikh? Aibu tupu Sheikh. Allah anasema wa idh wa'adna Musa 40 lailatan, kumbukeni tulipo wapa ahadi, tulipomwahidi Musa kwa muda wa siku 40. Thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi, kisha hawa watu wake, watu wa Nabiullahi Musa wakachukua ndama badala ya ile ahadi alopewa Nabii Musa. Wao walishindwa kuvumilia, wakamchukua ndama wakamfanya ndiyo Mungu. Wa antum dhalimun, hali ya kuwa nyinyi mlikuwa ni wenye kuidhulumu nafsi zenu, wenye kuzidhulumu nafsi zenu. Wamemchukua ndama wakamfanya Mungu. Thumma afauna ankum min ba'di dhalik, kisha tukakusameheni baada ya tukio hilo, la'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. Angalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa mwema. Badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu wanaabudu ndama, ng'ombe, ndama mtoto wa ng'ombe. Lakini yote Mungu akawasamehe. Lakini wapi bwana? Yaani unajua mfano wake kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, mfano wa watu wa motoni, wakishatiwa motoni watalalamika, ya Rabbi turudishe hivi na hivi, tutabadilika hivi na hivi. Basi akiwarudisha huko watarudia yale yale. Mtume anasema ndo desturi ya mwanadamu ilivyo. Mwanadamu anathamini Mungu wakati mchache sana. Akipata tu msaada kutoka kwa Mungu Ule msaada ukishamfaa kesha sahau. Kisha Allah anasema wa idh ataina Musa alkitaba, kumbukeni tulipompa Nabiullahi Musa kitabu Taurati, walfurqana, na upambanuzi. Nabii Musa katika ile Taurati alipata na upambanuzi wa kujua hii haki, hii batil. La'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka. Wa idh qala Musa, kumbukeni Nabii Musa aliposema liqaumihi, kuiambia kaumu yake, yani kuambia watu wake wale, ya qaumi, enyi watu, innakum dhalamtum anfusakum, hakika nyinyi mmezidhulumu nafsi zenu, bitikhadhikum al-ijla, kwa kumchukua kwenu ndama kumfanya Mungu. Fatubu ila bariikum, basi tubuni kwa Mola wenu. Faqtulu anfusakum, ziueni nafsi zenu. Zama za Nabiullahi Musa ilikuwa wakati mwingine mtu akitaka kutubu, akitakiwa kutubu, anasulubishwa. Yaani mfano umefanya kosa lolote, umefanya dhambi yoyote, basi unaona maandishi yanatokea kwenye nyumba yako, bwana fulani bin fulani kafanya dhambi fulani, kwa hiyo anatakiwa asulubiwe, yani ukamatwe, upigwe misumari, usulubishwe, ndio itakuwa nusura kwako. Kama vile ambavyo mzinifu alowahi kuoa au kuolewa anatakiwa apigwe mawe mpaka afe. Kama hajawahi kuonja ndoa apigwe bakora 100. Basi na watu wa Nabii Musa, Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, wakifanya kosa wanatangaziwa, yanatoka matangazo, unaona kabisa maneno yameandikwa yanapita katika nyumba. Basi watu wakisoma yale wanakukamata, wanakusulubisha. Basi tena kwa Mungu unakuwa huna makosa, nusura ishapatikana. Ilikuwa hivyo zamani za Nabiullahi Musa. Najisi ikidondokea kwenye nguo unatakiwa ukate, uchukue kiwembe au kisu ukate pale mahala. Lakini sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam unafua tu basi, unaswalia nguo yako. Takbir, Allahu akbar, ummati Muhammad. Sasa ndio hawa wanaambiwa wajiue, wajiue wenyewe. Faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum inda bariikum, hayo mkiyafanya ni bora sana kwenu mbele ya Mola wenu. Fataba alaikum, Allah akakubali juu yenu toba yenu. Innahu huwa at-tawwabur rahim, hakika yeye Allah ni mwenye kupokea toba sana za waja wake na ni mwenye huruma. Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba, ni mwenye kupokea toba kwa wingi za waja wake na ni mwenye huruma. Sisi ummati Muhammad watukufu wa Islam tumepewa neema nyingi ambazo tofauti na watu wa zamani. Ilikuwa dini ngumu kidogo. Zamani dini ilikuwa ngumu kidogo, si mchezo. Sasa hivi watu wanafanya madhambi makubwa makubwa na Mungu anawastiri tu kwa heshima ya Mtume Muhammad. Watu wanafanya madhambi makubwa kweli kweli. Sheikh, ingekuwa zama za Nabii Musa, ungeona maandishi yanapita ukutani bwana. Huyu kafanya kitu fulani, huyu mfanyeni hivi.
Lakini sasa sisi walillahi alhamdu tumefanyiwa takhfifu sisi ummati Muhammad. Watukufu wa Islam, leo kidogo kichwa kinanisumbua, lakini nikaona bora nifike tu tuendelee kidogo kidogo. Kinanisumbua sana kichwa leo. Basi inshallah kwa aya hizi mbili tatu tulizozipitia, inshallah tutaendelea tena kesho panapo uhai na uzima. Kwa haya niliyosema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwani sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi